You're bombing like a bomb with Giant Man.
March 9 nchini Kenya, Nairobi 254, Vera Sidika pamoja na mumewe Brown Mauzo walitikisa mitandao ya kijamii hasa kwa kuzingatia kwa kile ambacho walikifanya kwenye hotel inaitwa Windows Golf Hotel and Country Club, ambapo wawili hawa walifanya gender reveal party ambayo ilikuwa ni ya kifahari sana, uhudhuriaji wachache, lakini ikatoa nakshi kwa ufahari kuanzia venue, lakini kufanya gender reveal party kwa kutumia Chopper, na hiki ni kitu ambacho kiliweza kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii hasa upande wa mashabiki kuweza kupagawa na ubunifu ambao aliofanya Vera Sidika kufanya gender reveal party ya mtoto wake wa kiume, ambaye baada ya hapo ndio alithibitisha hilo baada ya yule mtoto wake wa kwanza Aishan Brown, ambaye wawili hao Vera Sidika pamoja na Brown Mauzo walipata kwa mwaka 2022. Sasa masaa 48 baada ya wawili hao Brown Mauzo pamoja na Vera Sidika kufanya gender reveal party kwa kutumia Chopper, mrembo Amber Ray na mpenzi wake Rapudo wakatangaza wenyewe wakametease ujio wa gender reveal party tena kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Amber Ray ambaye alishare picha hii. Hii ni picha ambayo inamuonesha akiwa amesimama pembeni ya bango. Hii ni bango ambalo alililipia likimuonesha akiwa hapo kwenye picha hiyo, huku likiwa limeandikwa Amber Ray gender reveal, is it a boy or a girl? Naye pia akiwa hapa chini kabisa, na kisha kusindikiza na caption isemayo wadau, niko kwa billboard na siombi kura, Amber Ray's Chronicles. Sasa hii ikawa ni alert ya kuwa naye pia kuna kitu anakuja kukifanya, ni gender reveal party, na watu wakawa wanasubiri kwa hamu kuona ni kitu gani ambacho atakuja nacho. Baada ya hapo sasa, kilichokuja kuwashangaza watu wengi sana ni kile ambacho Amber Ray na Rapudo walikifanya. Kwanza, gender reveal party ya wawili hao walifanya kwenye eneo la Carib Hotel, ilikuwa ni March 11, na pia ilikuwa ni ya kifahari sana, yani kuanzia venue, waalikwa, lakini vile ambavyo waliendesha kutumia Chopper. Utofauti wa Vera Sidika na Amber Ray katika sherehe hizi mbili ambazo walizifanya ni kuwa Vera Sidika aliyapia ama alifika eneo la tukio na gari la kifahari, lakini sasa kwenye entry ya Amber Ray yeye alienda na Range mpaka sehemu ya helicopter ambapo akapanda na kupelekwa moja kwa moja eneo la hoteli hiyo ya Carib Hotel ambako sherehe hiyo ilikuwa ikifanyika na kufana sana. Sasa kumbe matukio haya yote mawili, yani tukio la Vera Sidika pamoja na Brown Mauzo lilikuwa documented kwa ajili ya kuwa casted kwenye TV, lakini pia hata tukio la Amber Ray pamoja na Rapudo lilikuwa ni hivyo hivyo pia, na kile ambacho tulikiona kwenye mitandao ya kijamii zilikuwa ni kama teaser, kwani wiki moja baadaye kuna TV ambazo tayari zilikuwa zimeshachukua hizi gigs. Kitu ambacho kwa sasa kimechukua nafasi ni kushambuliana kwa Vera Sidika pamoja na Amber Ray, na hii ni kutokana na mashabiki kujigawa upande, wengi wakisema kuwa Amber Ray kwa kile ambacho alikifanya ni kama alimwiga Vera Sidika, na mashabiki wa Amber Ray pia wakidai kuwa Vera Sidika tukio ambalo alilifanya alikuwa full sponsored kuanzia mavazi, matumizi ya helicopter, venue na kadhalika, huku Amber Ray yeye pamoja na Rapudo akiwa ameingia mfukoni kwa kile kitu ambacho walikifanya. Sasa alianza kureact alikuwa ni Vera Sidika, ambapo kupitia kwenye ukurasa wa Instagram kwanza alianza kwa kuweka posti hii. Aliweka picha mbalimbali za tukio ambavyo lilikuwa, kwa sababu hata Chopper ambayo alitumia Vera Sidika kwenye event yake ndio Chopper ambayo pia Amber Ray aliitumia masaa 48 baadaye kwenye tukio lake. So hapa alionyesha eneo la venue ambayo alitumia kwenye sherehe yake yeye pamoja na Brown Mauzo, Chopper, lakini pia hata cards ambazo walialika watu na decorations mbalimbali, na kisha kusindikiza na caption isemayo, siku zote nimekuwa nikifanya party za kikubwa sana, mimi ni mbunifu na nimekuwa kwenye hili kwa muda mrefu. My gender reveal party ilifanyika tarehe 14 Disemba mwaka 2022. Kwa kile ambacho tulikiona ni siku kadhaa zilizopita ni kuwa tukio ama tukio haya tayari kumekwisha kufanyika, lakini bado tu hayakuwa yamewekwa wazi kwenye mitandao ya kijamii. Vera Sidika akasema kuwa ni kitu ambacho alikifanya kwa siri, kuanzia kualika watu, wahudhuriaji, lakini pia maandalizi mpaka tukio zima ambavyo walilifanya, na kisha sasa kurejea kwenye ukurasa wa Instagram papo hapo via Insta story kuzungumzia kile ambacho kimeendelea kati yake pamoja na Amber Ray. Vera Sidika alishare kwanza screenshot ya comments za watu wengi wakimpongeza kwa kile ambacho alikifanya kwenye event yake ya Gender Reveal Party ambayo ilitangulia kabla ya Amber Ray, wengine pia wakisema kuwa sasa ni kama Amber Ray amemkopi kila kitu lichokuwa alifanya mabadiliko machache. Post iliyofuata akashare screenshot ya chanzo cha habari cha nchini Kenya ni Narrow Gossip ambayo inasema kuwa Vera Sidika amemshutumu Amber Ray kwa kumkopi ya Gender Reveal Party idea.
Kisha akaanza kushare pia DM za watu ambao walikuwa wakiwasiliana naye kumpongeza kwa hiki ambacho amekifanya, huku wengine wakisema kuwa amekuwa hivyo kwa muda mrefu sana, ni mbunifu upande wa kufanya party za kipekee, lakini ni kama Amber Ray alimuiga. Sasa kwenye moja DM ambayo alishare akasindikiza tu na maneno yasemayo walitaka kufanya gender reveal party kwa kutumia Chopper kama yeye ambavyo alifanya, lakini plans wakazibadili mwishoni baada ya yeye kuposti kile ambacho alikifanya. Kama nilivyokuambia, kile ambacho tulikiona siku kadhaa zilizopita kilikuwa tayari kimekwisha kufanyika mwishoni mwa mwaka 2022. So haya ni matukio ambayo tayari yalikuwa yamekwisha kutayarishwa na hivyo akaamua kuweka wazi hivi karibuni. Sasa akasema kuwa kutokana na kuwa yeye tayari alikuwa amekwisha kufanya hivyo siku kadhaa na kutrend kwenye mitandao ya kijamii, so akaamua kufanya utofauti kwa Amber Ray kwenda na Chopper na kisha kufanya party tu, tofauti na yeye ambavyo alitumia Chopper kuipaisha hewani na kureveal sasa gender mtoto ambaye anategemea kumpatia pamoja na Brown Mauzo ni wa kiume. Queen ama Vera Sidika akaendelea kwa kusema kuwa kuna watu ambao walihudhuria kwenye sherehe yake waliitwa na Amber Ray kuweza kupata full details juu ya kile ambacho amekifanya ili wao pia waweze kufanya vile vile. Na kwenye mwendelezo wa moja pia ya post yake hapo Insta story akasema kwamba mimi kama malkia ninapenda sana kuinspire watu na kuwa hata wao pia walitamani kufanya gender reveal party kwa kutumia Chopper, lakini kwa kile ambacho nikifanya kwa kupost video pamoja na picha kisha kutrend kila sehemu siku kadhaa kabla ya kufanya hivyo, ikabidi watafute plans zingine kwa sababu hii ya Chopper tayari ilikuwa iko booked, na kuwa wao ikabidi watafute sasa njia nyingine ya kufanya, licha kuwa tayari walikuwa wamekwisha kumwambia event organizer kuwa wanahitaji kukopi kila kitu nilichokifanya kwenye gender reveal party ya kwangu, na kuwa hiyo ilikuwa ni plan ya Amber Ray, alitaka kufanya hivyo mapema ili tukio lake lilikuwa casted upande wa TV, basi ionyeshe kuwa yalikuwa ni mtu mwanzo kufanya hivyo, na kisha Vera Sidika akija kuachia sasa tukio lake ionekane kuwa Vera Sidika ndiye ambaye alimkopi. Vera Sidika kuishia hapo, akaendelea kwa kusema hivi, kuna mtu akimaanisha Amber Ray sasa kuwa alitaka kufanya kila kitu kwenye gender reveal party yake ili mimi nije nionekane kuwa nimemwiga, na kuwa hao ndio watu ambao wananichafua kwa kusema kuwa mimi nina roho mbaya na ni mtu ambaye fake, nina roho chafu, lakini hawanijui mimi kiundani zaidi. Hapa ni kama alikuwa anaonyesha kuwa hakuwa na noma kwa kile ambacho kilifanyika. Vera pia akasema kuwa unapofanya kitu na unainspire watu ni kitu kizuri sana, lakini pale ambapo kinakuja katika intention nyingine, mtu mmoja lazima aonekane mbaya kuliko mwingine kwa sababu tu ya chuki ambazo zipo, na hii ni kama dhambi. Kwenye mwendelezo wa maelezo mengine ya Vera Sidika akasema kuwa kwanza akatolea maelezo kuwa tukio lake lilikuwa full sponsored, yani kuwa kuna watu ambao waliwekeza fedha zao pale and that's why kuweza kuhakikisha kuwa kila kitu kinakaa sawa, lakini akasema kuwa amegharamika pakubwa sana, ametumia kiasi kikubwa sana cha fedha kuanzia Chopper, matumizi ya mavazi, decorations na eneo husika ambalo alichukua kwa ajili ya kufanya event, na kuwa yeye sawa ni star na kuna reality show ambayo anaifanya, na kuwa watu ambao wanahusika ku shoot real life la Vera Sidika huwa wanamshoot kwa kile ambacho wanakuwa wanakihitaji kwa muda huo, lakini sio katika maisha kama haya ambayo anafanya, na kuwa aliingia mfukoni karibu kwa kila kitu. Sasa kutokana na mengi ambayo Vera Sidika alizungumza kwenye ukurasa wake wa Instagram via Insta story, Amber Ray naye pia akaamua kuja kureact, ambapo alikuja kushare picha moja tu. Hii ni picha ambayo inamuonesha akiwa pembeni ya Chopper pamoja na Range Rover. Hivi ni vitu vile ambavyo alivitumia kwenye gender reveal party. Ukitazama hii Chopper na ile Chopper ambayo alitumia Vera Sidika ni the same, na hii ni picha ambayo anaishare, yani ni picha ambayo ilipigwa kwenye tukio lake kwenye ile gender reveal party ambayo ilifanyika siku mbili baada ya Vera Sidika kulionyesha tukio lake, na kisha akasindikiza na caption isemayo hivi: Dear Queen, akimaanisha Vera Sidika, nilikopi pia gender, akimaanisha jinsia, nilikopi ndoa, nikakopi kila kitu ambacho nilikuwa sikifahamu. Naomba niruhusu nikueleze kitu adui yangu. All gender reveal parties, akimaanisha kuwa haya matukio ya kuuthibitishia umma mtoto ambao unategemea kumpata ni wa jinsia gani, sote tumekopi kutokea kwa mtu aitwaye Jenna Calnitz ambaye alianza kufanya hivi na kutrend kuanzia mwaka 2008. Wakati na kuchanganya kwa hiki ambacho nakupatia ni kama taarifa hii, mimi niko mbali sana kwa mwaka huu 2023 ambapo nimekuwa nikifanya party kuenjoy, lakini si kwa ajili ya kuonekana ni bora sana, hasa kwenye mitandao ya kijamii. Ninachokifanya ni natural kabisa, umaarufu wangu umekuja naturally kama wewe ambavyo umeweza kufanya kwa sasa. Endelea kuwa mbunifu, furahia kwa hicho ambacho unakifanya, lakini sio lazima kila kitu uweze kuentertain watu. Wafanye kile ambacho unakienjoy, Wao ukiweza kuwaburudisha kama mashabiki zako. Kama umechukua muda wako kusoma hiki chote ambacho nimekiandika hapa kukuhusu wewe, basi naamini utakuwa umebadilika kutoka kwenye mawazo finyu ambayo ulikuwa nayo, ambapo kwa sasa unaweza kuutumia umaarufu wako vizuri wewe kama star kwa ajili yetu sisi ambao tunakutazama. Kuwa star ambaye tulikufahamu tangu mwanzo na yale makubwa ulionayo ulimwengu mzima utayashuhudia. Umelionaje hili? Sisi kama warembo wawili kutokea nchini Kenya kwa mwaka huu 2023 tumetumia the same chopper kufanya gender reveal party. Uone kama ni kitu kikubwa sana kwa mwaka huu hasa kwa Kenya. Soma hili kwa upendo, lakini najua unaweza ukajifikiria mengine. So hii ni reaction ya Amber Ray kwa kile ambacho alikifanya kwenye mfululizo wa post nyingi za Vera Sidika kupitia Insta story yake na hata kwenye ukurasa wake wa Instagram moja kwa moja akitolea maelezo ama kujinadi kwa yeye alionekana kuwa the best kwa kutangulia kufanya hiki ambacho Amber Ray alikifuata, lakini Amber Ray kuja kumcorrect na kusema kuwa vitu vyote ambavyo wamevifanya licha kuwa sawa, kuna haya masuala ya kukopiana, lakini wote wamekopi kwa mtu aitwaye Jenna Calvnets ambaye alianza kufanya mambo yani masuala ya gender reveal party na kutrend mwaka 2008. So hiki ndicho ambacho kinaendelea kwa sasa kuwahusisha Amber Ray pamoja na Vera Sidika. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.